Asante. Fungie vitumbua hapo vitatu hapo. Vinaonekana vizuri.
Ni vizuri mno, yani vitumbua ni vitamu, yaani utakula mwenyewe utafurahi, alafu na kesho tena utarudi.
Ah, kesho tarudi kabisa.
Mm.
Ah, nikisikia vitamu kweli.
Na walete na wengine.
Nikisikia vitamu kweli. Ah, hapo itakuwa fresh sasa. Ngoja kute nimekaa hapa nikute nimekula nakula.
Sasa na hela.
Hela sinakupa, nakaa hapa unaweza ukadhani naondoka.
Ah, kumbe nakaa hapa. Haya, endelea ku.
Bado nipo. Ah, I see. Hauna maji hapo ya kunywa?
Tunahitaji maji ya kunywa.
Eh.
Maji sijaja nayo leo.
Ah, maji hujaja nayo leo.
Wewe kula tu nitakufuatia hapa nyumbani, sawa?
Ah, sasa.
Sijali.
Ningeangalia hata maji basi hapo mara hata yale ya kusuzia tu vyombo nini. Maana vitumbua vyako ni vitamu sana sio.
Tunaona ndo
Mm. Haya.
sina maji na nyumbani ningekufuatia.
Eh? We.
Kuna nini?
Hii ni nini? Tunaongea na wewe? Mungu wangu. Hii ni nini?
Yaani hata sielewi yaani huyu mdudu ametoka wapi?
Kwa hiyo unauzia wateja mpaka wadudu wa chooni. Eh?
Hapana.
Niite bwana afya.
Hapana, naomba unisamehe. Nisamehe mdogo, naomba nisamehe mdogo wangu, nisamehe mdogo wangu, nisamehe.
Sinaongea na wewe. Sasa nikusamea wakati nilivyokula chakula hivi na uhakika kama vilikuwa salama.
Usimuite, maana ukimuita bwana afya atakuwa mengine.
Eh?
Unajua hii biashara yangu nasomesha watoto. Mimi ndo napata hela ya kulisha watoto.
Haya, nilivyokula mimi hebu angalia hiki kitu kabisa na wewe. Hiki kitu gani?
Na
Eh? Hiki kitu gani?
mimi mwenyewe nashangaa mdudu ameingiaje na ni mkubwa kaingiaje wakati mimi mwenyewe ndo nimepika hivi vitumbua. Naomba nisamehe mdogo wangu.
Sasa unajua nini? Mimi hapo bila kunilipa siwezi kukusamehe. Lazima niite bwana afya.
Sasa nataka nikulipe shilingi ngapi? Nataka nikulipe shilingi ngapi mdogo wangu ili unisamehe? Kumbuka wewe ni mwanadamu.
Yaani nilita uchafu wa chooni kabisa.
Naomba nisamehe, nisamehe mdogo wangu. Siku nyingine sirudi, nitakuwa makini na biashara yangu.
Hivi nimekaa hapa na kuangalia muda mrefu unavyo ongeongea maneno yasiyokuwa na pointi.
Hivi unaona ni sahihi kuuzia wateja vitu kama hivi hapa vinavyotoka chooni?
Okay, sawa, nikuulize swali, umekula vitumbua vingapi?
Nishakula viwili tayari na penyewe sina usalama kama vilikuwa salama, sina uhakika.
Hakuna uhakika kama vilikuwa salama, na vyote umeshavila vyote viwili, si ndio? Alafu una uhakika kama vilikuwa salama. Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Unajisikia? Wakati natoka huko kote, wakati nimesimama kule, nakuja mpaka hapa, yaani nimekuona, yaani mwanzo unakula vitumbua mpaka hadi jinsi ulivyoweka hiyo menda na ushahidi pia ninao. Hmm?
Una ushahidi?
Alafu unaweza kumsingizia mama wa watu hapo,
Una ushahidi hapo?
au unataka mpaka hadi nikuonyeshe?
Alete huo ushahidi basi kama wewe, huyo sio mimi bana.
Onyesha, muonyeshe, muonyeshe.
Kwa hiyo nataka kuniletea usanii?
Nani huyo? Nani? Ah, naongea na wewe.
Huyo sio mimi.
Ah, sio wewe ni nani?
Huu umeedit.
Eh, eti eh.
Afu siku hizi mnajifanya wajuaji kwenye simu.
Nikuulize.
Mpaka una edit sura kama yangu kabisa.
Hebu sikia kijana, acha ujuaji wa mdomoni. Hiyo shilingi mia ngapi sijui unakula vitumbua hivyo vya shilingi ngapi? 600 inashinda kukulipa wewe kijana kama wewe. Unatapeli asubuhi hii. Eh? Nakusikitikia sana. Sana. Kwa jasho ulilonalo, kwa nguvu ulizonazo, unashindwa kulipia hivyo vitumbua viwili hivyo ulivyokula. Alafu unasingizia kwamba umeona mende kwenye kitumbua. Mama, kwa taarifa yako sasa nikwambie, huyu kwanza amekulipa hela yako. Aya, mpe. Mpe hela yake. Naongea na wewe, mpe sasa hivi, sasa hivi. Wache ujuaji. Na roho yako huo una hela. Aya. Na hii hela umetoa wapi sasa? Tena ungempa la uhakika. Mama, usiwe unakubali ujinga kama huu unatokea. Vijana kama hao wana nguvu afu wanakutapeli asubuhi asubuhi hii, unajihangaikia wewe mwenyewe. Tena ilifaa kabisa umpeleke kwa mwenyekiti. Naongea na wewe mama.